Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko tena hapa na Harmorapa. Harmorapa bado anazidi kuthibitisha kwamba bwana yeye ndo mtu pekee ambaye amemuoa Paula. Stori leo ni nyingi kwelikweli kwa Harmorapa na mimi nawaletea zote kama zilivyo. Harmorapa kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuchukua picha ambayo Kajala Masanja ameweza kuiposti akiwa na Paula, lakini pia akaja akaposti tena na picha ile ambayo Harmorapa akiwa anakunywa maziwa na akasema kwamba anayemnywesha hapo hayo maziwa ni Paula kipindi wanafunga ndoa yao. Naona bwana da, watu wanampa onyo, lakini wanampa maonyo sana kwamba bwana awe makini kwa sababu Majani waga hataki ujinga kabisa. Lakini pia Harmorapa tumeona ameweza kumtagi Majani kwamba asante sana Majani pamoja na mama mkuu wangu Kajala Masanja kwa kuweza kunipatia mtoto wenu, hakika nitamtunza na kumlea daima na milele. Sasa hapa bwana Harmorapa ameposti picha ya Kajala akiwa na Paula au Paula akiwa na mama yake na kuposti pia hiyo picha akiwa anakunywa maziwa, alafu nakuja na kuandika kwamba today anakabidhiwa my beautiful enjoy Paula pale ukweni kwangu nyumbani kwa my mother in law Kajala Masanja, everyone mna welcome. Anasemaje? Today nakabidhiwa my beautiful enjoy Paula, lakini hapa ilikuwa ni my beautiful angel Paula. Pale ukweni kwangu nyumbani kwa my mother in law Kajala Masanja, everyone mna welcome. Ndo kwamba kila mmoja jamani mnakaribishwa. Yakaja akasema dogo, kuna vitu vitakutokea makalioni, maana sio tena puani. Kwa sasa kwamba unaandika kama eti unaandika kama umelala. Kwa sasa kwamba hivi bado una mambo haya tena. Kwa sababu kwamba sura yako kama umekalia miba. Kwa sababu kwamba sawa kaka wa Zuena. Kwa sababu kwamba mkono wa Zuena huo. Kwa sababu kwamba we jamani fara sana we. Kwa sababu kwamba sawa hatujasoma kaka, ila kwa Kiingereza hichi walai upo vizuri. Kwa sababu kwamba eti everyone mna welcome. Da, mna bwana kwamba everyone mna welcome. Mwingine pia akaja akasema Harmorapa mzee wa kiki, angalia brother, yasije akakutokea puani kama aliyokutokea kwa Amber Lulu. Huyu mwingine pia akaja akasema upo vizuri kaka. Mwingine akaja akasema hongera sana kaka, mkaishi salama katika ndoa yenu. Watu wanajitoa akili, anapata na watu wa kumpongeza kabisa kwamba mkaishi salama katika ndoa yenu. By the way ni utani, by the way kitu ambacho anakifanya ni utani Harmorapa. So sidhani kama kuna userious wowote. Sidhani kama kuna userious wowote kwa sababu kwanza hakuna ndoa. Paula hakuolewa. Kwa sababu inavyoonekana kuna kipindi ambacho anataka tu kukileta, lakini hakuna ndoa wala nini. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hujawahi kuwa na akili ya Harmorapa, kwa sababu kwamba nimeipenda hiyo. Huyu mwingine akaja akasema da, hii nchi ni ya kipekee sana, kwa sababu kwamba yani wewe usimtagi Majani kwenye ufala wako atakuzingua. Yakaja akasema kwamba Majani hataki hayo masiala yako brother, kwa sababu kwamba wewe humjui Majani, sasa endelea kumtagi kwenye upuuzi wako, mimi niko pale. Yakaja akasema kwamba amka usije ukakojoa kitandani kwa ndoto mbaya unayoota dogo, kwa sababu kwamba huyu akomagi huyu, kwa sababu kwamba kijana wa hovyo sana wewe mbwa. Yakaja akasema kwamba utajisahau, hatujasahau kilichokukuta kwamba Lulu shauri yako, kwa sababu kwamba ndugu na ikawe heri kaka. Yakaja akasema utadinywa safari hii, kwa sababu kwamba fala wewe unadhani ni rahisi kiivo. Yakaja akasema tunazika wapi? Na makogwa, na makongwa au na magu, au magu, au magumuchila. Okay. Yakaja akasema kwamba unyama mwingi sana bobu na kukubali sana mwamba. Kwa sababu kwamba wewe mpuuzi unapendaga kiki za kijinga, umesahau kilichokukuta kwamba Lulu akakuchezesha judo za kutosha.
Mwingine akaja akasema kwamba kuandika penyewe hujui. Sijui hata akili unazitoaga wapi wewe. Kwa sababu kwamba unachokitafuta utakipata soon. Huyu akaja akasema ndoa ya mchongo hiyo, ndoa gani hiyo ya kujificha ficha nyuma ya nyumba, tena mpo watu wawili. Ni akaja akasema we jamaa bwana jau sana yani. Unatagi hadi akaunti zao na watakufanya kama walivyokufanya mshikaki wale jamaa wa Mbalulo. Akaja akasema kwamba sema we jamaa kuna nati moja hivi ya kichwani ilishagatoka. Huyu akaja akasema kwamba una roho ngumu sana Harmorapa, sijuagi ulikimbiaje ile bastora siku ile kaka. Kwa sababu kwamba wewe sio comedian. Ukichukuliwa hatua utaona watu wabaya. Ripoti kituo cha karibu yako kuanzia hivi sasa. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuliza hilo bichwa wewe, watu hata saba hawajamaliza unaanza kiki, utauponza mzee. Mwingine pia akaja akasema kwamba uendelea kulea upumbavu kama haujafolewa, kwamba kama haujafolewa hauna muda mrefu wewe. Kwa sababu kwamba kijana fanya utani na watu wote, lakini huyo majani hatakagi ujinga. Yakaja akasema unamtagi kabisa mwamba, aja kuweke freezer nusu saa sio? Huyo mwingine akaja akasema kwamba utapigwa we jamaa, unamtagi majani kabisa kwenye ufala wako kama huu. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba we ndio maana unapigwa. Anasema mjinga mmoja wewe. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ila wewe una akili za kijinga kama polisi wa Zenji. Huyo akaja akasema inji ni tata wewe. Kwa sababu kwamba ndugu yangu unatutia aibu sana wa makua. Huyo akaja akasema kwamba hatukutaki masasi, usije tena mbwa wewe. Huyo akaja akasema dai vya Harmorapa uko timamu kweli wewe. Kwa sababu kwamba kumbe wewe una mikono ya Kiarabu hivyo. Mwingine akaja akasema huu mkono wa Harmorapa unabadilika badilika rangi kama kinyonga. Mwingine pia akaja akasema mbona jamaa mweupe wewe mweusi, kilemba kimetofautiana, bado hujacheza na akili zetu vizuri. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.